Hukmu taakhuri niyati an takbirati lihrami, hukmu ya kuichelewesha nia kutokamana na ile takbirati lihrami. Alo, mwanielewa? Hukumu ya kuichelewesha ile nia kutokamana na takbirati lihrami inakuwa vipi hapo? Yaani wewe unapiga takbiratul ihrami, unaingia kwenye swala, Allahu akbar, lakini bado wakati huo nia yako haipo katika kuswali swalati dhuhuri au swalati lisha. Sijui kama mmenielewa. Yaani ina maana ya kwamba hiyo nia yako inakuja baada ya kupiga takbiratul ihrami. Umeichelewesha nia kutokamana na nini? Takbiratul ihrami. Nia kwanza ndio inatakiwa itangulie, kisha ndio inakuja takbiratul ihram. Niulize swali tu, je, unaanza kufunga alafu ndio unatia nia au unatia nia kisha ndio unafunga? Unatia nia. Sasa inakuwaje unaingia kwenye swala wakati nia hauna, umeamua kuichelewesha kutokamana na ile takbira ya kukuingiza wewe kwenye swala? Allahu akbar, bado nia haipo. Unapiga duaul istiftahi, dua ya kufungua sala, unasoma qiraatu suratul Fatiha, tuelewana vizuri? We bado nia tu haipo, eti unaichelewesha. Masala hayo hakuna. Ndo anasema la yajuzu taakhuru niyati, haifai kuichelewesha ile nia an takbiratil ihrami, kutokamana na hii takbira ya kukuingiza wewe kwenye swala, biitifaki almadhahib alfiqhiyati alarba'ati. Hayo ndiyo makubaliano ya madhehebu ya fiqh ya aina ngapi? Aina nne. Nenda kwenye kitabu Badai'u Sanai Lilkasani, kitabu nambari 1 ukurasa ni 129. Nenda kwenye kitabu Mukhtasaru Khalili, kitabu nambari 1 ukurasa 269. Nenda kwenye kitabu Almajmu'u Linnawawi, kitabu nambari 3 ukurasa 277. Nenda kwenye kitabu Kishafu Lkinai Lilbahuti, kitabu nambari 1 ukurasa ni wa 315.